Ukienda ukisoma maulidi, kipokeo cha kwanza ni nini? Fi hubbi sayyidina Muhammad nurun li badril huda mutamma. Kuna mtoto akijui kile, pengine zile zingine za mbele mbele, wengine zinawasumbua sumbua, sio? Hili suala la kutukana maswahaba limekuwa ni kama kipokeo cha Rabbi Saleh, na ndio mahala ambapo utachoka kupasikia, kila mmoja akwambia hakuna anayetukana maswahaba. Sikiliza, leo ili swala nitakulijibu kwa njia nyingine, sijalijibu hivi, maanake nimejibu mara nyingi. Hakuna anayetukana maswahaba, na ikisisitizwa basi watu wote hutukana maswahaba, kwa sababu hapa tuna mambo mawili mzee, tutaka tuyaweke sawa. Kwanza tujiulize swahaba ni nani? Pili, kutukana ni nini? Swahaba ni nani na nini maana ya kutukana? Si inasema mashia kutukana maswahaba. Sasa suala, swahaba ni nani? Sawa jamani? Katika maswahaba kuna shaka Imam Ali ni sahaba? Iko shaka? Hakuna. Au maswahaba ni wale muwatakao nyinyi tu? Kuna shaka Imam Ali ni sahaba? Kuna shaka Imam Hassan ni sahaba? Kuna shaka Imam Hussein ni sahaba? Kuna shaka Abu Dharr ni sahaba? Kuna shaka Salman al-Farisi ni sahaba? Kuna shaka Miqdad ni nani? Sasa pale anapokuja Muislamu akasema mashia ni makafiri, kwa miongoni mwa mashia ni maswahaba, kwa hiyo ametukana maswahaba ama hakutukana maswahaba? Ama tusi likitoka kwa kina fulani sawa, likitoka kwa wengine sawa. Ama akitusiwa Abu Dharri hakuna tatizo, tatizo ni atusiwe Abu Bakar mathalan. Sijui tumeelewana vizuri sana. Pili, nenda kaulize mwanachuoni yoyote atakwambia, ukienda katika swala ya Juma ukimsikia imamu kwenye khutba amefika mahali akasoma inna Allaha ya'muru bil adli pale ndipo mahali alipokuwa akilaaniwa Imam Ali.
wal ihsan, Allahu akbar.
Kwa muda wa miaka 83 akilaaniwa wapi? Kijiweni?
Khutba ya pili.
Kijiweni? Msikitini. Katika eneo gani? Katika kitu gani? Khutba ya Ijumaa. Anaipanda kutoa khutba ya Ijumaa ni muhuni? Ni nani? Mashekhe wale wa miaka 83 katika misikiti yote ya nchi za Kiislamu walikuwa wakimlani Imam Ali, walikuwa ni madhhabi gani wale? Ni maana sitaki kunena ni sunna. Ni mashia? Si mashia. Basi. Sasa alioanza kutukana maswahaba ni nani? Sijui tumeelewana vizuri sana. Na je, ushujaa walionao mashekhe hawa wa leo wa four wheel, umenielewa, wa kusema Idarusi ni kafiri kwa sababu kutukana maswahaba, wataweza kuwaambia wale mashekhe wa miaka 83 ni makafiri ambao ndio madhhabi yao yameanzwa hapo? Ama mtanionea mimi peke yangu wa leo? Sijui tumeelewana vizuri sana jamani. Sote twasema suala la kutukana swahaba Muislamu, si lazima swahaba, tabiina, Muislamu wewe mwenzangu, hata kama una mapungufu yako, sio tabia za kidini. Hii kitu tukielewana. Suala la kutusi, la kutukana, ulicha swahaba hata Muislamu mwenzako, sio tabia za kidini. Yalifanyika, yamefanyika kwa mashia na kwa wengine. Narudia hapa, mtu asiseme lakini yako zitabulizwe kwenu, yapo na kwenu Kwa hivyo ima tukubaliani sote makafiri kutukana masahaba au tusameheane.
yapo.
Sisi tumeelewana sana. Ibn Kathir katukana sahaba katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya. Ibn Kathir. Na kama wataka kusoma, wataka kubobokwa mabarazani, bobokwa, wataka kwenda vitabuni, asema walomuua Uthman bin Affan ni fasakatun fajaratun.
Ametumia neno fasakatun fajara, yani ni mafasik. Mmoja katika alioongoza mauaji ya Uthman bin Affan, Muhammad bin Abi Bakar, sahaba. Ibn Kathir amewaitaje mafasaka. Walo Mtume alipokufa tuambiwa kuna maswahaba walirtadi ama hakuna? Hakuna. Wakafanywaje? Wakapigwa vita. Kwa hivyo kuwaita murtadina wale maswahaba inafaa? Shekhe, mbona kwangu unanipimia kwa kilo, kwako unapima kwa mita? Walopinga ukhalifa wa Abubakar ni murtadin, walompinga Imamu Ali ni mujtahiduna, wataingia peponi, na wote ni khulafau rashidun. Alomuua khalifa wa pili Umar bin Khattab ni majusi kafir, ataingia motoni. Alomuua Imam Ali ni mujtahid, ana thawabu moja. Huu ni Uislamu ama ni ubani umeya? Nataka hapo hizi chembe chembe ziangaliwe vizuri sana. Sitaki kuzungumza kishia. Sisi tunakubali khalifa wa kwanza ni Abubakar, khalifa wa pili ni Umar, khalifa wa tatu ni Uthman, khalifa wa nne ni Ali. Hao wanne tunawaitaje? Al-khulafa ar-rashidun. Sawa? Kwa hivyo anayemtukana wa kwanza ni kafiri na anayemtukana wa nne
amejitahidi.
Yatakikana aweje naye? Ni kafiri. Aliyemuua wa kwanza, aliyempinga wa kwanza ni murtadi, aliyompinga wa nne atakawe ni nani? Mbona sasa kuna ubaguzi? Sijui tumeelewana vizuri sana. Narudia ndugu zangu, kutukana ni kitu hakipendezi. Imam Ali mwenyewe katika zita za Siffin aliwaambia, mimi sipendi kuwasikia nyinyi mkiwa matusi, elezeni makosa yao. Na hapa ndipo nikaja sasa, tumemwelewa sahaba nani. Kutusi ni nini? Mimi ninaposema kwamba baadhi ya maswahaba waliinuka wakenda wakampiga vita Imam Ali kama Zubair na Talha na nani, katika tendo lao hili walilofanya kumfanyia Imam Ali walifanya makosa, sijatusi. Tupo vizuri sana, sijatusi. Kuna tofauti baina ya kutukana na kukosoa. Mimi ninapokuambia ndugu yangu, wewe hicho kitendo ulichokifanya sio sawa, nimekutusi. Sasa shida iliyoko ni kwamba ndugu zetu hawataki kukosolewe, na ukijaribu kukosoa wanakubandika lugha ya kunini, ya kutukana. Tunakataa lugha ya kutukana, lakini pia tunakataa kukatazwa kukosoa, kwa sababu Qur'ani yenyewe imefanya nini? Imewakosoa mpaka mitume, watakosoa maswahaba mpaka mitume. Ilipoeleza Nabii Allah Adam ikaeleza makosa aliyofanya nini, alofanya, japokuwa sisi tunasema si madhambi, sio fawaswasa lahuma fa'asa Adamu rabbahu, sio. Ilipokuja kumweleza Nabii Allah Yunus ikataja alifanya nini Nabii Allah Nuh, mpaka mwisho, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akaambiwa, ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata azwajik, inamlaumu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo kukosoa kunakosolewa, kutukanwa hakutukana, lakini kusitumiwe neno la kutukana likawekwa mahali pa kukosoa.
بك أستجير فمن يجير سواك فأجر ضعيفا يحتمي بحماك.